Nao maafisa wa polisi mjini Mombasa wamefanya msako wa pombe haramu katika mtaa wa Mikindani kwenye kiwanda cha kutengeneza pombe hiyo. Zaidi ya lita 10,000 za pombe hiyo haramu na chupa zinazoaminika kutumiwa katika kusafirisha pombe hiyo katika maeneo tofauti na hata katika kaunti jirani kama vile Taita Taveta pia zilinaswa. Inasemekana kwamba kiwanda hicho kimekuwa tangu mwaka 2006 huku stakabadhi za kuendesha biashara hiyo kutoka baraza la jiji la Mombasa na halmashauri ya utoaji wa ushuru humu nchini KRA zikionyesha kuwa kiwanda hicho kilikuwa kikifanya biashara hiyo haramu bila leseni kuanzia mwaka 2012. Hata hivyo, hakuna aliyekamatwa katika msako huo.
I believe that the people who have been operating here must have got information before you got here, because immediately we got here, we found out that they had already taken off. And a clear indication to show that they had received prior information and that they were even in the vicinity is the fact that there is a lorry that is parked right inside, which we believe it had been waiting to be loaded with the illicit brews.